Hallelujah.
Amen.
God is good all the time.
All the time. God is good.
Yeah, tunashukuru sana kwa kwaya jinsi walivyotuimbia leo.
We're thankful for the choir, the way that you guys sang for us today.
Yaani ni mara kwanza yao wanaimba na miziki na walijikaza kweli.
It's their first time singing with music, instruments, and they tried their best truly.
Kila wakati mtoto wote anapofika mwaka mmoja
Every time, any child that reaches 1 year,
anaanza pima kupiga mguu mbele ili atembee.
they start pushing their leg in front, meaning so they can start walking.
Akifikisha miaka 2 mtoto anaanza tembea, hata kama ataanguka lakini atatembea.
Once they reach 2 years, the child will start walking, even if they'll fall, but they will walk.
Ya, na sisi tunakuwa na mwaka mmoja na tunaona jinsi kwaya inaanza, wanaanza kupiga paa mbele, yaani miaka 2 watatembea.
And us have been here for 1 year, and we see how the choir is starting. They're starting to put their feet forward, meaning within 2 years, they'll start walking.
Na mwa hii mwaka
Amen. And within this 1 year,
moja, hata unaona kama mtoto anaanguka, unamuinua tena, unamuinua tena ili atembee vizuri.
even if you see a child falling, you lift them up again. You lift them up again so that they can walk well.
Si ndio hivyo jamii?
Isn't that right, beloved?
Amen. Amen.
Amen.
Tunashukuru sana kwa kwaya.
We're thankful for the choir.
Mungu awabariki sana.
May the Lord bless you abundantly. Amen.
Na ingine, mwa hii muda yangu niko nayo hapa, nitapenda tena kuwakumbusha ya kwamba hatutakamata muda mwingi juu walimu wenye wako wanatusaidia kutufundisha Kiingereza
And another thing, in this minute that I have here, I want to remind you again, we will not take a long hour because the teachers that are helping us to teach English, they desire
wanapenda wanafunzi wako wanafanya tukimaliza na wanapanda mwa ile maklasi yao.
the student once we're done for them to go in their classrooms
Hapana kusubiria walimu wakuje,
and not wait for the teachers to come in here.
yote mnapanda kule juu, wako na vitu nao vya kufanya manyumbani kwao.
Just go straight upstairs. They have other things to do at home.
Walijitoa kwa bure,
They offer themselves voluntarily. We do not pay them.
hatuwalipi, hatuwapatia hata za essence,
We do not even give them gas money.
wanafanya kwa bure juu wanatusaidia sisi na sisi tuwasaidie.
They do it voluntarily because they help us. Let us also help them.
Kanisa inapomalizika tu, wakati wale wanafunzi waimbaji wako wanapanga mameza,
Once the church is over, while the singers are preparing the table, those students, you can go straight in there,
wale wanafunzi mupite mnapanda moja kwa moja kwenye maklasi zenu, itawasaidia sana.
in those classes. It will help you guys so much.
Na leo tutapima hivyo, hatutakamata muda mwingi juu tuone kama wanafunzi watafanya hivyo.
And today we'll try that. We won't take a lot of time so we can see if the student will do that.
Na ingine, mwa hii muda yangu nitapatia mtu mmoja muda wa dakika 4 ambao alisema iko napenda kuongea juu ya
And another thing, in this time, I will give someone just 4 minutes that said that they want to speak about uniforms, uniform for the wedding day.
maniforme za siku ya ndoa. Nitamupa mwa hii muda yangu, nitampatia dakika 3 2 mwa hii muda wangu wa mahubiri.
So I'll give them this minute. I'll give them 2 to 3 minutes, my time of preaching.
Na nitampatia, nitamuita da Claudine kama uko na vya kusema juu ya nani, juu ya maniforme.
I'll give it to them. I'll call Sister Claudine. If you have anything to say about uniforms, amen.
Amen.
Shalom wandugu.
Greeting, beloved.
Nasimama hapa kwa nia ya kufatana na
I stand here on the behalf
kwa ajili ya uniform ya ndoa yetu ya Dariziki na kaka Fabrice.
because of the uniform for the wedding of Sister Riziki and Brother Fabrice.
Kwa hiyo nitaka tu niwajulishe ya kwamba
So I wanted to remind you guys that
wamama sana sana, hata wakaka, kila mtu
mothers especially, even brothers and everyone, the uniform is out.
uniform ishatoka. Mwenyewe anahitaji uniform anione,
Whoever needs a uniform, come and see me.
nawaza
I believe
atajua bei na sio bei sana.
that's when I'll tell you the cost of it, and it's not a lot of cost.
Ndiyo tulishaoda mauniform iko tayari kama tunaitaka,
We've already ordered the uniform if you need it.
na mwenye anataka tunaweza tukampa linki akaoda peke yake, lakini
And whoever want, I could give you guys the link so you can order by yourself, but
tulishakuwa na mauniform.
we already have uniforms.
Kwa hiyo karibu sana na tupendeze sana siku hiyo, tufanane kama tuko nyumbani.
So welcome. Let us look beautiful that day. Let us look as if we're home. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Ya moja kwa moja tunaenda kwa mafundisho yetu ya leo.
Right away, we're going to a teaching of today.
Leo tutafundisha, tutaenda taratibu ili tuelewane.
That's what we teach about. We'll go slowly so we can understand each other.
Kwa wale wote wa interpreter, mkuwe karibu ya watu wenye mna interpreter na uinterprete kila neno yoyote,
For those who are translating, be close to the people that you're translating onto and translate every word.
itakuwa mzuri sana ili watu wasikie.
It'll be really well so that people can hear.
Amen.
Amen.
Tutasoma katika kitabu cha Filemon.
We're going to read in the book of Philemon.
Tutasoma kitabu cha Filemon.
The book of Philemon.
Tutasoma tu ile tutasoma kuanza, mimi nitasoma kuanza mwanzo wa Filemon
I read from the beginning of Philemon to the end of the book of Philemon.
mpaka mwisho wa Filemon. Lakini tutasi kanisa nzima
But I'll ask and beg the whole church, we're going to stand up by obeying the word of God, so that I could read only one verse, this chapter 4, and then we may be seated.
tutasimama kwa kuheshimu neno la Bwana ili nisome tu verse moja ile chapitre yake ya 4, kisha tutakaa chini alafu tutaendelea
And then we'll continue from there. We'll continue.
Nitasoma kitabu cha Filemon chapitre yake ya kwanza verse yake ya 4, na kisha tunakaa chini alafu nitasoma taratibu mpaka nitakavyomaliza, na ndio itakuwa mwisho wetu wa mafundisho ya leo.
I read in the book of Philemon, chapter 1, verse 4. And then we'll sit. And then I'll read slowly until the end. That'll be the end of our teaching of today.
Ninasoma katika jina la Bwana Yesu Kristo.
I read in the name of Jesus.
Namshukuru Mungu wangu siku zote nikikumbuka katika maombi yangu.
I thank my God all day long while I remember in my prayer.
Amen.
Amen.
Tukakae chini.
We may be seated.
Nilipenda kufundisha hii kitabu cha Filemon.
I wanted to teach this book of Philemon.
Hii kitabu cha Filemon ni kitabu kizuri sana.
This book of Philemon is a good book.
Ni kizuri sana kwa Mkristo kujua.
It's really good for a Christian to know.
Nitawapatia introduction ya hii kitabu,
I'll give you an introduction of this book.
na introduction ya hii kitabu ndio mafundisho ya hii kitabu.
And the introduction of this book, that's the teaching of this book.
Amen.
Amen.
Hii kitabu cha Filemon ilikuwa ni barua ya Paulo.
This book of Philemon, it was a letter from Paul.
Katika barua za Paulo, wala katika vitabu vya Paulo, mu vitabu 13 vya Paulo, hii kitabu cha Filemon ndio kitabu kidogo sana ambacho kiko ndani ya vitabu vyake.
Within the letters of Paul, or within the books of Paul, there are 13 books of Paul. This book of Philemon is the smallest book that is within his book.
Ndio maana kiko na karatasi moja tu
That's why it only has one verse, a chapter within the Bible.
ndani ya Biblia. Na hii kitabu ya Filemon,
And this book of Philemon, this book,
aliandika hayo Paulo wakati alikuwa Roma, wakati alikuwa mjela Roma.
he wrote it Paul while he was in Rome, while he was in the prison in Rome.
Na wakati alipoandika kitabu cha Filemon, hakukuwa na tarajia juu ya kuandika ile kitabu.
And when he wrote this book of Philemon, he did not have a desire to write this book.
Hakukuwa na tarajia kuandika ile kitabu.
He was not expecting to write it.
Kitabu ambacho alikuwa anaandika, alikuwa anaandika kitabu cha Wakolosai.
The book that he was writing, he was writing the book of Colossians.
Ndio kitabu kenye alikuwa anafikiria kuandika.
That's the book that he was intending to write first.
Amen.
Amen.
Nilipenda kutufunza hii kitabu.
I want us to learn this book so that this book, it says that reconciliation, reconciliation.
Juu hii kitabu inasema hivi, juu reconciliation. Reconciliation. Na inasema tena doing what is right.
And it says that kufanya vitu ambavyo viko sawa, sahihi.
Amen.
Amen.
Doing what is right.
Kufanya vitu sahihi na ku reconnect.
Na reconciliation. Hii kitabu Paulo wakati alikuwa anafikiria kuandika kitabu cha Wakolosai,
This book, when Paul was thinking about writing the book of Colossians,
juu alijua iko naandikia watu wa Wakolosai.
because he knew that he was writing it to the people of Colossians, he had a plan to write that book.
Alikuwa na mpango wa kuandika ile kitabu. Lakini wakati alikuwa anapanga kuandika ile kitabu,
But while he was planning to write that book,
akakuja kujikuta ya kwamba wakakutana na mtu ambaye mtu huyo jina lake ni anaitwa jina la Onesimo.
he came to find out that they encountered a person, and this person's name was Onesimus.
Onesimo, wakati alipokutana na Onesimo, mawazo ya Paulo ikabadilika.
Onesimus, when he encountered Onesimus, the thought of Paul, it changed.
Amen.
Amen.
Mawazo ya Paulo ikabadilika.
The thought of Paul, it changed.
Akasema nilikuwa nafikiria kuandika tu kitabu cha Wakolosai.
He said, I was intending to only write the book of Colossians.
Lakini wakati alipokutana na Onesimo, akasema sitaandika tu kitabu cha Wakolosai, ni lazima niandike nacho kitabu cha Filemoni.
But when he encountered Onesimus, he said, I will not only write the book of Colossians. It's a must for me to also write the book of Philemon.
Hii kitabu cha Filemoni ilikuwa ni barua ya Paulo kuendea Filemoni, na kitabu cha Wakolosai ilikuwa ni kitabu anaandikia kanisa ambayo iko Wakolosai.
This book of Philemon, it was a letter from Paul to go to Philemon. And the book of Colossians, it was a book he's writing unto the church that had Colossians within it.
Ilikuwa ni kitabu vilienda vyote pamoja kwa siku moja, na mtu mmoja ndiye alivipeleka.
It all went together in one day, and one person took it.
Vikaenda Kolosai, vikaenda vitabu viwili, ukaenda kitabu cha Wakolosai kwa kanisa iliyo Kolosai, na kukaenda kitabu ambacho ni barua ya Filemoni peke yake.
It went to Colossians. There were two books that went. There's a book of Colossians from the church that were in Colossians. And then another book, which was a letter for Philemon.
Ilikuwa ni barua ya mtu binafsi,
It was a letter from one person individually.
haikuwa ya kanisa.
It was not for the church.
Na huyo Filemoni alikuwa ni mtu ambaye alikuwa tajiri sana mwa ile mjini.
And that man Philemon, he was someone that was wealthy within that village.
Amen.
Amen.
Alikuwa ni mtu tajiri sana.
He was wealthy.
Tena alikuwa mtu ambaye alikuwa na kanisa ndani yake.
And he was someone who had his church within it.
Alikuwa na kanisa ndani ya nyumba yake.
He had a church within his house.
Alikuwa tajiri na alikuwa mtu mwenye iko na kanisa ndani ya nyumba yake.
He was wealthy. And he was someone that had a church within his home.
Yaani hakuwa mtu wa hivi.
Meaning he was not up and down or lukewarm.
Maana mwa ile wakati alikuwa ni mtu walikuwa wanamuita pastor, wala wanamuita bishop, wala wanamuita archbishop, wala wanamuita evangelist, wala wanamuita missionary, wala wanaanza muita jina moja mzuri.
But during that time, they used to call him pastor. Sometimes they call him bishop. Sometimes they call him apostle. Sometimes they call him evangelist. And some will call him missionary. Or they'll start calling him different kind of good names.
Juu alikuwa ni mtu ni wa heshima, na alikuwa na mtu ndani ya nyumba yake.
Because he was someone of honor. And he was a person within his house.
Huyo mtu alikuwa ni jina lake Onesimo, alikuwa ni mtumwa wa Filemoni.
That person, his name was Onesimus. He was a slave of Philemon.
Amen.
Amen.
Huyo Onesimo alikuwa ni mtumwa wa Filemoni mule ndani ya nyumba yake.
This Onesimus, he was a slave of Philemon within his household.
Mwa ile wakati
During that era,
Roman
the Roman Empire,
Empire,
the slaves,
watumwa walikuwa ni watu ambayo wanasaidia ekonomi ya Roman Empire, na walikuwa watu wengi sana wenye walikuwa wanafanya makazi juu ya
there were people that helps the economy of Roman Empire. And there were a lot of people that used to do work to lift
kuinua ekonomi yao.
the economy of theirs.
Na huyu ndugu
And this man,
Onesimo alikuwa mtumwa ndani ya nyumba ya Filemoni, na Filemoni alikuwa na kanisa mule ndani, alikuwa ni pastor mule ndani, lakini alikuwa na mtumwa ndani ya nyumba yake.
Onesimus, he was a slave within the house of Philemon. And Philemon, he had a church within his household. He was a pastor in there. But he had a slave within his house.
Bwana tusaidie sana.
May the Lord help us.
Bwana tusaidie sana.
May the Lord help us.
Filemoni tu tunafundishana, alikuwa ni pastor mwenye na kanisa ndani ya nyumba yake, na alikuwa na mtumwa ndani ya nyumba yake.
Philemon, we're teaching each other. He was a pastor. He had a church within his house. And he also had a slave in his house.
Mkiingereza wanasema he was a slave owner.
Alikuwa mchunga mtumwa.
Alikuwa na mtumwa ndani ya nyumba.
He had a slave on. He was a slave owner.
Ule mtumwa jina lake ni Onesimo, alikuwa naishi mule, lakini ule mtumwa alikuwa anapenda apate uhuru ndani yake.
That slave, his name was Onesimus. He used to live in there. But that slave, he loved to find freedom within him.
Hata kama alikuwa ni mtumwa, lakini alikuwa na hitaji naye apate uhuru ndani yake.
Even though he was a slave, but he had a desire to be free.
Aliishi ndani ya utumwa, lakini ndani ya mawazo yake alikuwa anapenda akuwe huru.
He lived in a slavery, but within his thoughts, he desired to be free.
Siku moja ilipofika, akaona ya kwamba
One day, when he arrived, he saw that, no, I will not continue to be a slave.
sitaendelea kuwa mtumwa, sitaendelea kuwa mtumwa.
I will not continue to be a slave.
Akaiba mali Alikimbilia Roma, na kule Roma ndio kwenye Paulo alikuwa anafungwa, ndio kwenye Paulo alikuwa wale watatu.
He ran to Rome. And there in Rome, that's where Paul, he was in prison. That's where Paul, he was there within those three people.
Biblia haituambii vizuri jinsi Paulo alikutana na Filemoni.
The Bible, it does not tell us well how Paul encountered Philemon.
Tu Biblia inasema kwamba Paulo alikuwa mpriso, Filemoni alikimbia.
Because the Bible says that Paul was in a prison and Philemon ran away, meaning when he arrived there, he was free.
Inaona wakati alipofika kule alikuwa huru, lakini haituambii walikutananaje na Onesimo.
But it doesn't tell us how they meet with Onesimus.
Biblia haikusema pale.
The Bible does not tell us.
Lakini ninachokwambia, wakati walipokutanana na Onesimo, Paulo wakati alipokutana na Onesimo, wakati aliposikia habari ya Onesimo, alipomwambia, akamwambia nilikuwa mtumwa sehemu nilikuwa kwa Filemoni, na Paulo alikuwa anamjua Filemoni ni mtu gani huko wa Kolosai, huko Kolosai alikuwa anamjua ni mtu gani juu, kwa sababu Paulo naye alimfundisha Filemoni.
But what I can tell you, when they met with Onesimus, when Paul met Onesimus, when he heard the news of Onesimus, when he told him, he said, I was a slave, a place where I was, in Philemon's house. And Paul, he knew Philemon, what type of person he was, there in the book of Colossians. There in the book of Colossians. He knew him, what kind of person he was. Because Paul also, he taught Philemon.
Amen.
Amen.
Paulo naye alimfunza Filemoni juu ya kumjua Yesu.
Paul also, he taught Philemon about knowing Jesus.
Lakini wakati alipokutana na Onesimo, na wakati Onesimo alipoanza kumweleza habari yake, kwa nini alikimbia ndani ya nyumba ya Filemoni, akaanza kumweleza, akaanza kumweleza, akaanza kumweleza.
But when he encountered Onesimus, and when Onesimus was explaining to him the news of Philemon, of how he ran away from the house of Philemon, he started telling him, he started telling him, he started telling him.
Paulo hakulaumu Onesimo na hakumlaumu Filemoni.
Paul, he did not blame Onesimus, and he did not blame Philemon.
Aliposikia habari ile, akamkaribisha Filemoni, akamwambia Filemoni, akamwambia akamkaribisha Onesimo.
When he heard this news, he welcomed Philemon. He said, Philemon. He welcomed Onesimus. He said, Onesimus.
Onesimo akaanza kumfundisha Onesimo habari ya Yesu Kristo.
And he started teaching Onesimus the news of Jesus Christ. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Akaanza kumfundisha Onesimo habari ya Yesu Kristo.
He started teaching Onesimus the news of Jesus.
Onesimo akafika mulevo ya kugeuka, ya kumjua Yesu Kristo.
Onesimus arrived in a level of change, of knowing Jesus Christ. Amen.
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 Ambacho ninachowaletea,
What I'm bringing to you,
ninapenda sana hii neno tunasema kwamba make everybody to be my disciple.
I like this one that we say that wafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu.
Amen.
Amen.
Na
Na Ukristo
Christianity is about equalization.
ni kusudi ya umoja.
Equalization. Christianity. Equality.
Equality.
Yes. If you say Christianity
Thank you. Ukristo
is equality, equalization.
ni umoja wala equality.
But amen, amen. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana.
Amen.
Ni Paulo akaanza kumfundisha Onesimo.
Paul, he started teaching Onesimus.
Akamfundisha Onesimo.
He taught Onesimus.
Akamfundisha Onesimo.
He taught Onesimus.
Onesimo akakuwa mwanafunzi wa Paulo.
Onesimus, he became a disciple of Paul.
Na wakati Onesimo alipokuwa mwanafunzi wa Paulo, ndiyo hapo sasa Paulo akageuza mawazo pahali ya kuandika tu barua juu ya Wakolosai, afadhali niandike barua mbili.
And when he became a disciple of Paul, that's when Paul changed his thoughts. Instead of writing a letter only to Colossians, it's better for me to write two letters.
Na hapo akaandika barua mbili, akaandika barua moja ambayo inasema hivi: hii ni barua ya kanisa iliyoko Wakolosai,
And that's when he wrote two letters. He wrote the first letter that says this. This is a letter for the church in Colossians.
na hii ni barua ya Filemoni.
And this is a letter for Philemon.
Amen.
Amen.
Akaandika barua mbili, barua ya Kolosai, ya kanisa iliyo Kolosai, na akaandika ingine barua, this is hii ni ya Filemoni peke yake.
He wrote two letters. The letter for the Colossians, or the church that were in Colossians. And he wrote another letter. This is only for Philemon.
Bwana tusaidie sana.
May the Lord help us. Amen.
Bwana tusaidie sana.
May the Lord help us.
Wakati alipoandika ile barua, ndio kwenye nilisema kwamba kuanza pale mwanzo mwa ile kitabu cha Filemoni mpaka ufike mwisho, utaona historia yote
When he wrote that letter, that's where I said that to start in the beginning, and that book of Philemon, until the end, you will see Anaweza kutumiwa.
Useful and useful ya Kiswahili na useful.
Anaweza kutumiwa.
Anaweza kuwa msaada yani, useful, amen.
It's beneficial.
Eh? Yeah, he's a useful. Ndio maana ya Onesimo.
Ni msaada. That's the meaning of Onesimus.
Lakini Filemon hakujua maana ya Onesimo, kama huyu Onesimo iko useful, kama anaweza akamsaidia mkazi ambayo ilikuwa ndani ya nyumba yake, wala mkanisa ambayo ilikuwa ndani ya nyumba yake.
But Philemon, he did not know the meaning of Onesimus. That this Onesimus, he is useful. That he can help him in the work that was within his house or the church that was in his house.
Filemon hakujua vile.
Philemon did not know that.
Filemon alijua kwamba huyu tu ni mtumwa, ni mtu wa kutuma afanye hiki, afanye hiki.
Philemon knew that he is just a slave. He's just someone that you can send to do this, to do that.
Hakujua ya kwamba Onesimo is a useful.
He did not know that Onesimus is useful.
Amen. Hakujua ya kwamba Onesimo anaweza akamsaidia ndani ya kazi ya kanisa iliyo ndani ya nyumba.
He did not know that Onesimus, he can help him within the work that is in the church.
Wakati alipokutana na Paulo, Paulo akajua maana ya lile jina.
When he encountered Paul, Paul knew the meaning of that name, Onesimus. Amen.
Paulo alijua maana ya lile jina la Onesimo, ya kwamba hili jina ni useful.
Paul knew the meaning of that name. That this name is useful.
Kwa sababu ni useful, na mimi nitayuzi hili jina kwa ajili ya Yesu Kristo.
Because it's useful, I'm going to use this name because of Jesus Christ.
Akamfundisha Onesimo kumjua Yesu Kristo.
He taught Onesimus to know Jesus Christ.
Onesimo akajua Yesu Kristo.
Onesimus knew Jesus Christ. Amen.
Onesimo akajua Yesu.
Onesimus began to know Jesus.
Akaona ya kwamba kwa sababu Onesimo ameshamjua Yesu, huyu ni mtoto wangu sasa ambaye nimezaa, lakini ana matatizo na Filemon,
He saw that because Onesimus already knows Jesus, this is now my son that I have given birth to, but he has a problem with Philemon
kwa sababu ameiba vitu vya Filemon.
because he stole the wealth of Philemon.
Paulo alijua vile, hata kama nimeshamfundisha,
Paul knew that. Even though I already teach about it, even though I already taught him, I've already taught him, he has already known Jesus.
nimeshamfundisha, ameshajua Yesu, alishakuwa Mkristo, lakini ana matatizo na Filemon.
He has become a believer, but he has a problem or issue with Philemon.
Ndugu, ninachokwambia, wokovu
The thing that I'm telling you, salvation,
is not enough until you sustain, you stand in mpaka usimame ndani ya wokovu.
haitoshi. In order for you to stand firm in salvation,
Wokovu utapete mzuri mo. Wokovu haitoshelei
salvation is not enough. It's not enough if you don't stand in.
kama hausimami ndani, kama hausimami ndani, kusimama ndani.
If you don't stand in, to stand in.
Yeah. Nashindwa hivyo kusema mzuri sana mkiingereza tu watu waelewe. Amen.
Amen.
Na wakati Paulo alipomtuma Onesimo aende kwa Filemon, alipoenda kwa Filemon na akaandika ile barua, mtoto wangu Filemon, ninajua ya kwamba ninayo uwezo wa kukuambia umsamehe Onesimo, lakini situmikishi uwezo wangu, sitatumikisha nguvu zangu, lakini natumikisha brothers, ndugu katika ndugu.
And when Paul, when he sent Onesimus to go to Philemon, when he went to Philemon, he wrote that letter. He said, my child Philemon, I know that I have authority, I have an authority to tell you to forgive Onesimus, but I'm not going to use my authority. I will not use my strength, but I will use our unity or brotherhood.
Tunatumikisha ndugu katika ndugu, natumikisha Ukristo, kwa sababu ndani ya Ukristo there is only equality.
I will use our brotherhood. I will use a Christianity, because within Christianity
There is only equality.
kuna umoja,
Kuna brothers and sisters.
kuna upendo wa kaka na dada.
In the Christianity, there is brothers and sisters.
Within Christianity kuna kaka na dada.
That's it.
That's all.
This is my brother.
Huyu ni kaka yangu, huyu ni dada yangu, ni kaka yangu ndani ya Yesu, ni dada yangu ndani ya Yesu.
This is my sister in the Lord. This is my sister in the Lord. This is my brother in the Lord. Na wakati Paulo alipomtuma Onesimo,
And when Paul, when he sent Onesimus, he told him, he wrote a letter to Philemon.
akamwandikia Filemon, akamwambia Filemon, nimemtuma Onesimo, ninajua ya kwamba Onesimo alikuwa ni mtumwa wako na amefanya hivi, ameiba hivi, ameiba hivi, lakini kwa
He said, Philemon, I'm sending Onesimus. I know that Onesimus, he was your slave, and he had done this. He stole this and that. But because
sababu yangu umchukue Onesimo kama vile ndugu katika Yesu.
of me, take Onesimus as a brother in
Umchukue Onesimo kama vile ndugu ndani ya Yesu.
Take Onesimus as a brother within Jesus.
Na
And if you like the thing that he stole and you want him to pay you back, I, Paul, I will pay for on his behalf.
ikikuwa unapenda vile vitu alikuiba akulipe, mimi Paulo nitavilipa. Mimi Paulo nitavilipa.
I, Paul, will pay it on his behalf.
Ndio maana kila siku wanasema ukiona any mistake what this small boy they do,
That's why every day we say, kama unaona mistake yoyote ambapo wale watoto wanafanya, call me.
call me, muniite. Ukiona any mistake, Bella, I will pay on their behalf because of the word of Jesus Christ.
If you see any mistake, nitalipa kwa ajili yao kwa sababu ya neno la Mungu.
Ukiona watoto wadogo wanafanya kosa, wakifanya kosa waimbaji, bado ni watoto wadogo wanakomaa.
If you see little children making mistake, they make mistake, they're still kids, they're growing.
Ukiona wanakosea, niambie pastor, mwimbaji fulani amenikosea, mimi nitakuja mbele zako, nitapiga magoti kwa ajili ya mwimbaji.
If you see that they make mistake, tell me as their pastor, and this singer, they made a mistake against me. I'll come in front of you and I'll go on my knees on the behalf of the singer.
Amen.
Amen.
Paulo akasema vile, kama kuko vitu vyenye angelipa,
Paul said that if there's certain thing that he will pay, tell me and I'll pay it on his behalf.
uniambie mimi, mimi nitalipa. Paulo akasimama vile pale kama vile intimidator.
Paul stood there as if he was intimidated.
Intimidator alikuwa katikati.
He was like a meditator.
Ndio mediator, yeah. Ngoja na Kiingereza. Amen.
Amen.
Amen. Alikuwa pale kwa kuleta amani katikati ya Filemon na Onesimo.
He was there to bring peace between Philemon and Onesimus.
Bwana tusaidie sana.
May the Lord help us.
Hii ni habari ambayo hii kitabu ilikuwa inaandikwa kwa ajili ya mtu mmoja.
This is a news that this book, it was written on behalf of one person.
Lakini ukisoma hii kitabu chote, ukisoma hii kitabu kwanza mwanzo, utakuja kujikuta ya kwamba hii kitabu iko useful kwetu sisi.
But if you read this whole book, if you read the whole book, starting from the beginning, you find out that this book is useful for us.
Ukisoma hii kitabu utaona kwamba hii kitabu kiliandikwa kwa ajili yetu sisi ambao tulikuwa watumwa, tulikuwa watumwa, lakini Yesu Kristo akaja akatutoa ndani ya utumwa, akatutoa ndani ya utumwa na kututia ndani ya ufalme wake, tukageuzwa jina.
If you read this book, you read this book, it's written on our behalf. Us who used to be slaves, we used to be slaves, but Jesus Christ, He came and removed us from slavery. He removed us from slavery and helped us to become in his kingdom. Amen. We were changed by name.
Hatuko tena watumwa, bali tunakuwa watoto wa Mungu, tunakuwa warithi wa ufalme.
We're no longer slaves, but we become children of God. We become inheritance of the King. Amen.
Bwana tusaidie sana.
May the Lord help us.
Hatuko tena watumwa.
We're no longer slaves.
Ukisoma Wagalatia, Biblia Galatia inasema nini?
If you read in the book of Galatians, Galatians says, Galatians chapter 3,
Wagalatia 3 3 25, 3:25,
verse 25, Galatians chapter 3, verse
Wagalatia 3:25, 26, juu inaishia pale kwa 29, 29.
25 to 29.
Ya inaishia kwa 29.
It ends to 29.
Inasema ya kwamba hatuko tena, hakuna tena mtumwa, hakuna tena mjuu, hakuna.
It says that there's no any slave, there's no any.
Hadi tusome kitabu.
Let us read the book.
Nisifanye mistake. Let's read this book. Galatians.
Galatians
Ndio mtaona mzuri. Tunasoma
chapter 3, verse 25 to 29.
Wagalatia 3:25 29. Tunasoma Wagalatia.
We read it. It says this:
Inasema hivi: lakini iwapo imani imekuja, hatupo tena chini ya kiongozi.
but let there be one faith, a faith that comes. We're no longer under law.
Hatuko tena chini ya kiongozi.
We're no longer under law.
You interpret very good interpretation.
Amen.
We are not again under the law. Kwa kuwa ninyi nyote mumekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani, lakini Kristo
Because all of you, you have become children of God through the faith. But Christ Jesus,
Yesu, maana ninyi nyote mulibatizwa katika Kristo, mumemvaa Kristo.
because you are all baptized in Jesus, you have been covered with Christ.
28 says, hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mumekuwa mmoja katika Kristo Yesu.
On 28 it says, there's no any longer Jew or Union. There's no any slave or free. There's no husband or woman. Because all of you, you have become one in Jesus Christ. Amen.
Tunakuwa mmoja katika Yesu Kristo.
We have become one in
Niwapatie story moja.
Let me give you one story.
Masomo yenyewe niko na somo ya
The education that
niko nafanya masomo hapa ambayo inasema hivi.
I'm taking an education that says that back then, a woman was not allowed to preach.
Wakati za zamani mwanamke hakuwa anaruhusiwa kuwa. Hii nawaambia ni secret.
This is a secret.
Walikuwa wanasema mwanamke hastahili kuwa pastor.
They used to say that woman is not supposed to be a pastor.
Lakini wakati walipoenda ndani ya maandiko wakasema ya kwamba hakuna mwanamke na hakuna mwanaume.
But when they went to the scripture, they said that there's no woman or man.
Hakuna slave wala hakuna mwenye huru.
There's no slave or anyone who's free.
Sie wote tuko sawasawa ndani ya Yesu Kristo.
We are all equal or one in Jesus. Amen.
Bwana tusaidie sana.
May the Lord help us.
Ndio maana wewe ulioko hapa, ninakuletea habari ya kwamba Yesu alikufa ni kwa ajili atufanye sisi tuwe sawasawa na kila mtu.
That's why you who are here, I give you a message that Jesus died is because for to make us to be equal with everyone, to not feel that you're a slave, that you're a child within the house of the king.
Usijisikie kwamba tena uko mtumwa, bali uko mtoto katika nyumba ya mfalme. Uko na right zote za mtoto ndani ya nyumba ya mfalme.
Amen. You have all the rights of a child within the house of a king.
Kwanza siku ile wakati Paulo alimtuma Onesimo kwa Filemoni, Filemoni alimpokea kama vile ndugu, hakukuwa tena mtoto.
Starting that day that Paul sent Onesimus to Philemon, Philemon welcomed him as his brethren. He was no longer a child.
Yesu ametugeuza sisi tusiwe tena watumwa, bali tuwe watoto ndani ya nyumba ya mfalme.
Jesus has changed us for us to not be slaves, but we have become sons within the house of the king. Amen.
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 Ndugu mwenye hapa, nakutangazia habari ya kwamba hauko tena mtumwa, hauko tena mtumwa, hauko tena mtumwa, hauko tena mtumwa, kwa jina la Yesu.
Beloved who's here, I'm announcing this news. You're no longer a slave. Amen. You're no longer a slave. You're no longer a slave. You're no longer a slave. In the name of Jesus.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Niwaambia leo tutamaliza mapema.
I told you guys today will end early.
As we said last time, we will be adjusting our time.
Kama tulivyosema, tutakuwa na tumia muda.
Tunapenda watu bako banaenda mapema kunyumba, bafanye vya kufanya, wale wanaenda kumasikukuu baende kusikukuu, ili tena dimanche bakuye.
We want people to go home early, so they can do whatever they need to do. Those who want to go to parties, they can go, so that next week they can come.
Lakini hii habari nawaambia kwamba mwambie watu kule kanisa bakuye, kanisa hatukawii, bataenda kumafete, bakuye, waambie watu bakuye Sunday, waambie bakuye, basikale kukalia ma celebration, waambie watu bakuye ili tujue Yesu Kristo.
This news I'm telling you, tell other people the church, we are not delaying anymore. They'll go to parties. People can still come. Tell them Sunday to come. To not just run over for parties. Let them come so we can know Jesus Christ.
Bwana tusaidie sana.
May the Lord help us.
Amen.
Amen.
Tunafika mwisho wa kipindi chetu.
We have reached the end of our service.
Tunatoa sadaka.
We're about to offer offerings.
Tunatoa sadaka zetu.
Everyone will offer offerings.
Tutasi kama kwa mko na nyimbo ya pale pale chini tu ya kidogo kidogo, mtupate nyimbo ya Calvary.
We'll ask if choir you have a song, just there while you're sitting, give us a song about Calvary.
Hii nyimbo inanipelekaga sana.
It takes me a lot.
Mary kwapi?
Where's Mary?
Tuimbishe nyimbo ya Calvary.
Sing us a song about Calvary.
Na kwa na nani inapita pita, basket inapita.
While the basket is going around. While the basket is going around.
Alinitafuta Kalvari, akanitoa na mizigo. Iyo Kalvari, iyo Kalvari, iyo alinitafuta. Alinitafuta Kalvari, Akanitoa. Akanitoa na mizigo. Iyo, iyo. Iyo Kalvari, iyo Kalvari, iyo alinitafuta. Alinitafuta Kalvari, Akanitoa. Akanitoa na mizigo. Iyo, iyo. Iyo
Wakati wa matangazo yetu. Tangazo yetu ya kwanza ni kuwakumbusha kwamba Yesu ni Bwana. Amen. Tangazo ya pili ni kusema kwamba tuko na programu yetu ya ndoa, hatutachoka kuitangaza. Programu ya ndoa iko na kuya karibu, na mimi naona waimbaji they are well prepared for the wedding. Bako banajiprepare kabisa juu ya mariage. Tangazo lingine kusema kwamba we need your support. We need your support. We need your support. Tangazo lingine kusema ya kwamba waimbaji muendelee jinsi mnavyopanga mameza, tunashukuru sana. Tunashukuru sana. Ensemble siko nashukuru sana juu jinsi mnavyopanga mameza, ile kazi mnaifanya mnaiweza kabisa, aseme Mungu awabariki sana. Yeah. Na ingine tangazo kusema tunaingia kila siku ya Mungu, every Sunday 1 o'clock. We worship, we start 1 o'clock, we finish 3 o'clock. But today we finish a little, little bit early because we want to update. We are updating the time. We are updating the time and also the students so they can go. Na tangazo ingine inasema ya kwamba kila mama wote mwenye iko na uniform ya wedding uniform, msihangaike sana, mwende kwa Esau. Esau ni mtoto wa kanisa na atafanya hivyo juu ya kanisa. Esau ni mtoto wa kanisa, hata kama sio kwa bure, lakini si unajua kama naye ni mashini ni manini, lakini hata wachaji za mingi. Hata wachaji za mingi ya. Ni mtoto wa kanisa, mtoto wetu, hata wachaji za mingi na hiyo hata wachaji za mingi ni kidogo kidogo tu atawachaji juu ya tunapenda ile siku ya wedding kanisa wote kisha vala maniform ba mama wote batajipanga hapo, tunapigwa mafoto, sisi wote mafoto, na sisi tuna Biblia tunafanya mwaka na marriage inafanyika mkanisa. Ya, mujifunzie kwa riziki. Hatupendi watoto wadogo kurendera huyo anaenda anakuwa na bwana. Hatupendi vile. Hatupendi oh states anaenda na states. Hatupendi sisi tusikie mimba wala tusikie uko na girlfriend. Here there is no girlfriend in this place. Amen, amen. Yeah, amen. Yeah. Ndo hiyo tu, na tutasimama ili tufunge ibada. Nitaombea sadaka na mtumishi missionary Jerry atafunga ibada kwa maombi. Nitafunga ibada,
That's not what you.
nitaombea sadaka na mtumishi yeye atafunga ibada. Baba, naenda kuombea sadaka ya leo. Baba, naomba watoto yako kwa kazi ambayo wanafanya usiku na mchana kwa ajili ya ile sadaka walitoa leo. Bwana, bariki zile kazi, bariki ile mikono ambayo iko natoa, bariki zile gari ambazo ziko zinaenda kutafuta ile sadaka Bwana na kuleta tena. Mungu, ulinde zile gari, ulinde zile kazi, linda ile mikono yao, linda zile nguvu zao, wapatie tena nguvu zaidi katika jina la Yesu Kristo. Wewe ndio umesema ya kwamba sehemu ambao sadaka yetu itakuwa na ndio kwenye roho zetu zitapumzika Bwana. Baba, bariki, bariki, bariki ile sadaka Baba kwa kazi utakayoifanya Baba, katika jina la Yesu Kristo tukiomba haya. Amen.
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 Mchungaji, kabla ya kuomba sawa, mnaweza kukaa. Sikutii Roho Mtakatifu tulipokuwa na nafasi ya kutoa ushuhuda. Na ningependa kutoa ushuhuda kwanza. Ushuhuda kwa maana. Maybe we should do it in both languages because people.
Aseme, he said he have a testimony because he didn't come in the time of a testimony, so he wanted to take this opportunity to give his testimony before he prayed.
I have been praying with a burden for a young man.
Alikuwa anaombea mtoto mmoja, kijana mmoja hivi.
I've known him for many, many years.
Namjua muda wa miaka mingi sana.
At one time he was serving the Lord,
Ya, wakati mmoja alikuwa anamtumikia Mungu,
but he made some bad choices.
lakini akaenda katika njia mbaya.
And he went into a sinful life.
Na wakati akaenda njia ya dhambi,
But he contacted me some time ago,
lakini aliponiita siku moja zinapita hapo,
and he asked me if I would pray for him.
akasema kama unaweza kuniombea.
I said, I will not only pray for you, but I said, I will do it daily. I'll pray for you every day.
Aseme sitakuombea tu hapa, nitakuombea kila siku kila siku.
And he was working, and so when he would get off work, I would even call him on the phone
Na alikuwa anatumika wakati alipotoka kazi, namuita na nampigia simu.
and say that I'm praying for you.
Nasema niko nakuombea.
And the reason I was praying for him is what Pastor was preaching about today.
Na jumbe nini nilikuwa namuombea jumbe ni pastor alihubiri leo.
And that is that he was a slave to sin.
Alikuwa mtumwa wa dhambi.
And I have a testimony.
Amen. Ndio maana nilikuwa na témoignage.
This morning, he announced to his parents that he was coming to church.
Amen. Asubuhi ya leo aliambia wazazi wake mimi naenda kwa kanisa.
I found him in the church service this morning.
Nilimkuta mkanisa leo asubuhi.
And when the pastor completed his message,
Na pastor wakati alipomaliza habari yake mahubiri,
pastor asked people to pray for people.
pastor akaita watu pale mbele.
I saw that this young man got up and went for prayer.
Akaona ule kijana anasimama na anaenda kuombewa kule mbele.
I went down to pray with him.
Na mimi nikashuka kule chini niombe pamoja naye.
And he asked God to forgive him.
Akasema Mungu nisamehe.
He said, God, forgive me.
Mungu nisamehe.
I surrender everything to you.
Asema ninaacha kila kitu ndani yako.
He became free in the name of Jesus Christ.
Alikuya kuwa huru. Amen. Amen.
He's free by the power of the blood of Jesus Christ.
Iko huru kupitia damu ya Yesu Kristo.
Let's give God a clap. If God can do that for this young man, he can do it for anyone.
Kama Mungu anaweza kufanya vile kwa wale kijana, anaweza kufanya kwa kila mtu.
And you have heard the word today.
Na mlisikia neno la leo.
Tuombe, tuombe.
Tuombe, tuombe, tuombe.
Mungu wetu wa ajabu kweli. Tumekuimbia leo, wewe ni Mungu wa ajabu, kwa sababu wewe ni Mungu wa neema. Na nilikuona leo Bwana katika maisha ya kijana mmoja ambaye alianguka dhambini, lakini leo ameinuliwa kwa neema ya Bwana Yesu Kristo. Anasimama katika imani ya Bwana Yesu Kristo. Bwana, na sijui mioyo ya watu, sijui kila mtu kwenye mkutano leo, lakini mchungaji ametia Roho Mtakatifu, ametufundisha ya kwamba Onesimo alikuwa mwenye dhambi, lakini akapata nafasi kumwona Yesu Kristo, aliwekwa huru. Na ingawaji Filipo na Filemon alikuwa na hali nyingine, wakaja katika umoja wa Bwana Yesu Kristo, na wote walikuwa wamefaa katika ufalme wa Bwana Yesu Kristo. Na leo Bwana, utusaidie sisi zote tu katika macho yako, machoni pa Mungu, sisi tunafaa leo, tunafaa kwa upendo wa Bwana Yesu Kristo. Tutakufuata na mioyo yetu yote leo Bwana, na siku zetu zote tunaomba katika imani ya Bwana Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Tuko na amani ya Yesu.
Amen.
Amen. Tupange tu mameza zetu. Na wale wa kupata ubatizo nani? Nani? Fabrice, usiende tukutanane hapo. Tukutanane hapo na madam yako. Na madam Riziki usiende.